Donta TV tunakuburudisha na kukuelimisha.
Kija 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 kije. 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 Kija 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 kije.
Unajua kuna falsafa nyingi sana za mapenzi Nasra. Kuna misemo mingi sana. Wale wabuni hiyo misemo walikuwa na maana kubwa sana. Lakini bado na misemo yote hiyo hawajaweza kuifafanua ipi maana halisi ya mapenzi. Binafsi huwa najiuliza na kujijibu mwenyewe. Yaani nahisi mapenzi kama ni kitu ambacho kinadili sana na watu wawili, wale wanaopendana bila kujali sura, rangi wala tabia. Especially mimi. Kwa mwingine anaweza kaoji hivi, imekuwaje kwaje mimi kukupenda wewe mtoto wa Uswahilini? Lakini hawajui mimi napata nini kutoka kwako. Najua nilichokupendea. Unajua kuna utofauti wa kuku wa kienyeji na wa kisasa. Kuna utofauti mkubwa sana. Sasa wengi hawalioni hilo. Kuna vitu vingi sana natamani kukueleza. Kuna vitu vingi sana natamani uvijue. Natamani niandae darasa niweze kukufafanulia the way jinsi gani ninavyokupenda. Unajua maneno nilionayo au upendo nilionao, yani kama ni topic darasani basi sidhani kama itakuwa na mwisho. Nakupenda Nasra. Nasra. Hivi uko na mimi kweli? Yaani sitaki kuamini kwamba nilikuwa naongea peke yangu hapa. Nini?
Wewe acha tu. Wala hata siko sawa. Nyumbani kuna tatizo limetokea. Nilikuwa nampigia Eva alafu babake katokea. Najiuliza kwa nyumbani sijui itakuwaje. Naogopa hadi kuondoka.
Ilikuwaje kuwaje mpaka ukataka kumpiga?
Alinitukana, alinijibu dharau. Na ndio maana nikampiga.
Nasra. Hivyo kila siku tunaongea kitu kimoja kweli? Unajua kuna vitu vingine vidogo vidogo tu ni vya kuamua kuacha. Hivi mfano mtu kakukera umeamua kukaa kimya unapungukiwa nini? Unapenda sana ligi.
Ina maana unamtetea, si ndio?
Simtetei, ila anajaribu kuweka sawa.
Too much.
Hapo ndo tunaposhindana. Sasa tujameza kuongea unaenda wapi?
Niache nishakwambia.
Yaani imepatikana haki ya Mungu. Mtu gani asitaka kuambiwa ukweli? Ya, utajijua.
Kwenye mvua ama jua kali,
Mwanangu, mimi nadhani unafahamu jinsi gani ninavyokupenda. Na ndio maana niko hapa kutaka kuuliza mawili matatu. Hivi unaonaje maisha hapo nyumbani?
Hapa nyumbani tunaishi tu vizuri.
Unaishi vizuri? Ona kama ninavyokuangalia naona kama labda kuna kitu unanificha.
Hamna, tunaishi tu vizuri kwa amani.
Nilimpa mama yako pesa 50,000 kwa ajili ya kufanyia shopping. Alishajaribu kufanya hivyo?
Hapa ndio. Ndio, alinipeleka.
Alikupeleka kufanya shopping? Hauna matatizo yoyote na Nasa labda?
Yaani ni ile tu kupishana kauli, lakini tofauti na hapo hamna tatizo lolote.
Lakini mwanangu, fahamu babako nakupenda. Si unaona? Kwa hiyo yani nikiona labda unanyanyasika kwa njia moja ama nyingine, kiukweli ninaumia. Usije ukanikumbusha mama yako. Si unaona? Kwa sababu kuna baadhi ya dalili ambazo naziona, mimi nilijua labda wewe unaweza ukawa ni mkweli kwangu. Najua kabisa, nilijua labda utakuwa mkweli kwangu, unaweza kuniambia vitu fulani fulani kutokana na mazingira ambayo nayaona. Mengine labda nayasikia sikia. Lakini wewe mwanangu bado unanificha. Eva. Eva.
Be?
Kweli upo sawa?
Ndio baba, niko sawa.
Hamna tatizo.
Hamna.
Basi. Sasa nataka nikupeleke ukale chocolate.
Wow, good choice. Mwenyewe pia nilimisi sana.
kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii.
Yaani wewe mkiongea kama ruba.
Ah, jamani.
Unajua nini? Tumeagana pale chumbani. Lakini nakuja kugeuka hivi na kuona tena uko hapa.
Mume wangu, kwani kipi cha ajabu? Hata sitaki. Yaani hapa kwenye anaenda mpaka kazini nikufikishe bwana, ofisi ndio hiyo, umekaa pale na mimi ndo naenda.
Unarudi.
Jinsi ninavyokupenda.
Yaani mimi natamani siku moja unisindikize mpaka ofisini, lakini hata hivyo na wasiwasi ukinisindikiza hadi ofisini. Yaani hakikisha kabisa na mimi nitakusindikiza mpaka nyumbani.
Hey, tena.
We. Ila mke wangu. Hebu jaribu kumchunguza Nasa. Kwa sababu jinsi ninavyohisi Nasa atakuwa anamnyanyasa Eva.
Mume wangu, umefikia nini mpaka kuongea maneno kama hayo kuhusu Nasa na Eva?
Wajua Nasa na Eva hawako vizuri. Sasa hapa sielewi kati ya Eva ndo anataka kumnyanyasa Nasa au Nasa anamnyanyasa Eva. Yaani kati ya hawa wawili sielewi, naomba jaribu kuwachunguza wote.
Basi sawa mume wangu, nitalifanyia kazi hilo swala. Hilo swala hili sasa nitafanyaje?
Kwa sababu unajua isije kaja kafikia hali mbaya. Unajua eh?
Usiwe na wasiwasi mume wangu, sawa? Naomba uende kazini, hilo swala mimi nitalifanyia kazi.
Unajua ile usiku ulipoamka ukanikuta nimekaa kwenye kitanda. Nimeegemea ukuta, ukaniuliza mume wangu vipi, mbona hivi? Nikamwambia natoka tu uani. Lakini pale nilikuwa niko katika mawazo, wala sikuwa natoka uani. Kiukweli halisi yani.
Basi sawa mume wangu, naomba nenda kazini. Hilo swala mimi nitalifanyia kazi, wala usijali. Afu yani
Haya baadaye.
Haya, bye mume wangu. Haya.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye Emirima.
Unajua Nasra nakupenda sana. Yaani huwa nahisi nimeiokota dhahabu mchangani. Niko makini sana isipotee. Mapenzi yako kwangu yamekuwa ni zaidi ya kinywaji chenye ladha. Mapenzi yako ni kama chakula kitamu kilichopikwa na magwiji wa mapishi. Unajua siku ile umeondoka vile, kiukweli niliumia sana.
Sasa kwa nini unanifanyia hivyo? Ni mara ngapi unakuwa unamtetea Eva?
Tusifue makaburi mpenzi wangu. Ndio maana niko hapa na kuomba msamaha, nisamehe.
Hivi unajua mimi naumia.
Yes, I know. And I'm sorry.
Sawa, nimekuelewa. Ila naomba sitaki tena ijirudie.
Haiwezi kujirudia na kuahidi.
Hivi unajua kama mimi nakupenda. Hata wakati najitahidi kununa, natamani nikufuate. Basi tu nilikuwa najikaza.
Pia nimekumisi mpenzi wangu.
Mungu.
Nimekumisi sana.
Basi nikumbatie. Ah. Unataka kuning'ata?
Tabia yako hiyo.
Okay. Nyumbani nimemwacha Eva anapika. Nilikuwa nataka niende nyumbani nikamsaidie kupika.
Shetani akabadilika kwa malaika.
Mimi si mke mdogo na Eva, lazima nimsaidie.
Nakukubali. Ah, unapopika basi kumbuka unatakiwa uje leo.
Hilo sijali. Alafu masaa ya kuja nyumbani kwenu na nyata, sitaki.
Leo nitaacha mlango wazi. Sawa?
Okay.
Usipokuja ujue nimelala nje. Bye.
Bye.
He shoga yangu. Hata si nikwambiaje. Sasa Nasra unajisahau sana. Alafu unajua hapa tuko wapi? Na tunafanya kitu gani? Unaharibu. Haya, cha kumpiga yule kisokoro kwinyo asona maana duniani wala mbinguni. He? Alafu unajua sasa shemeji yako yupo tangu juzi amerudi. Unajisahau sana shoga yangu.
Sikiza nikwambie kitu dada. Unajua wakati anakuja mimi sijamuona. Alafu mawazo yangu yote sikutarajia kama ataweza kuja muda ule. Alafu nimeshangaa kwanza, yani kwa Mungu nilishtuka.
Nasra. Hebu subiri. Yaani nikwambie kitu kimoja. Shemeji yako amerudi juma ngapi hapa? Amerudi Jumatano. Na alisema kwamba juma ngapi? Jumanne au Jumatatu anaweza akaondoka. Kwa hiyo ibidi kidogo uvute subra. Yule mtu aondoke ndo uweze kupambana na yule kisokoro kunywa mundani. Yaani hata kama akukere kiasi gani babake yupo, vumilia, jikaze, jitahidi kujibana. Jifanye kama unampenda. Ila la moyoni mwako unalijua wewe na Mungu wako na malaika wako. Lakini unashindwa kuvumilia, kustamili. Sasa yule mtu mwenyewe hana maana. Asikupe pressure. Asikupe pressure kupata nyongo ya kumpiga eti mbele babake. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa naomba jitahidi, jikaze, vumilia.
Hebu sikiza kwanza dada, nikwambie kitu. Unajua mtu anadharau siku hizi. Ananitukana, ananitusi, majibu anayonipa angekupa wewe. Hey.
We.
Mimi nahisi ungeshamlaza mochwari.
Eh?
Ananijibu eti oh, nyumba sio mamangu sio ina nini. Nikanyanyua mkono nataka
Ndio alivyokujibu hivyo.
nikanyanyua kwanza mkono nataka nimpige, babake katokea.
Hey.
Shoga, aibu linishika. Tunakwambia hivi. Ha.
Eh? Sitaki hata kuamini kama ndio hivyo.
We. Yaani sura yote ilinishuka. Aibu. Dada aibu. Hey.
Lakini usijali, usiwazi.
Bwana, achana naye lakini. Ila jitahidi sana kuvumilia. Babake akishaondoka tu, kila kitu kinakuwa fresh, tuna enjoy muda, nini tuna relax. Nyumba tunajua ya kwetu, tumemiliki sisi wenyewe. Mama andaa jalada. Si unajua tena.
Unauliza tena. Unanijua vizuri mdogo wako. Yaani kama nimeolewa mimi humu ndani.
Yaani hapo nakuaminia.
Ha. Maana kata kuoma, kata kuonda mbona?
Na ninavyokupendaga.
Ha.
Maana mpaka umezidi mimi mwenye nyumba. Utafikiri ndo muolewaji humu ndani. Mtoto nini una kipaipai una kikwaikwai mpaka sikuelewi. Hey, sitaki mimi.
Oi, mbona atakoma humu ndani? Hey, hey.
Ila sawa, tuachane nayo 9 10. Vipi kuhusu shemeji yako? Alikuja hapa
Yaani siku hizi kabadilika yule mwanaume.
tena?
Apigi simu kila muda. Kwanza ukimwomba hela vocha anakuzungusha. Oh, baadaye. Baadaye ndio inatoka hivyo.
Ashakuwa hayo kwa mapenzi yote yale mabandindindi. Ashakuwa ndondondo.
Wewe acha tu wanaume hao.
Shoga yako sasa yule. Yule baba mwenye nyumba. Mzee Asidi asijua la maana la mbele wala la kati. Jana hakusema message kwenye simu yangu. Oh, huyu nani? Nikamwambia hi, kwa ajabu kuuliza, huyu ni rafiki yangu. Kunitumia message mimi huo mai hiyo ni jambo la kawaida sana kwa sisi watoto kutumiana hivyo. Kwa sababu ni utandawazi umejaa. Oh, mimi sijui nini na nini. Kamwangalia. Alafu mimi sio type yake kujua. Alafu mwenyewe ajijui yani. Anajileta. Yaani ajue kama mimi hapa ndani ni nani. Yaani kama laiti angejua mimi ndani nina kazi gani, nimetuma nini na malaika.
Shoga. Halo.
Wala asingejileta shoga.
Mbona kutumana malaika?
Tena ametumwa na malaika. Tena wale wenyewe original. Kuja kufanya kazi. Jua kazi ya upendo unaojua wewe. Hey, acha.
Oh.
Oh, mimi sijui nini na nini. Nikaona kama nipigie kelele, nikamwambia basi sijai tulale nini na nini.
Wewe tena.
Ili yaishe, mimi anige changu anikabidhi ni nikampe shemeji yako.
Ehe.
Unajua sasa hivi atakaingia studio kule kuna nyumba atakayoenda rekodi, kuna hitajika hela 500,000. Mama shage wa mzigo. Muda fulani chap nakimbiza hela studio. Si unajua tena.
Shoga yangu nao kana kina Elini Oya wale.
Oh.
Ya mtandao.
Ha. Kama kawaida.
Mimi muda wote shoga yangu mama mjini. Hata shoga yangu usinitupe sasa.
Nenda kutupaje tena pacha yangu.
Amchelewi nyinyi. Mjini yenyewe nimeforce kuja hapa.
Hey! Shaanza kusema hivyo ndugu yangu. Acha ubazazi. Acha ufisadi. Mimi dadako nikufanyia hivyo? Kwema.
Haya bwana shoga yangu. Leo ndio zangu hata na kazi nyingi za kufanya. Si unajua tena mida ya kudanga.
Kazi ipi wewe mtoto mjini una kazi gani wewe hapa?
Hem, tulia shoga yangu, unajua vizuri fika mimi ni nani hapa mjini. Hey.
Nimsahau.
Halo.
Ah, ha, na.
Yangu baba. Cheza na mimi.
Ah, nakuona mambo yako.
Mimi ndo mamake mdogo na Eva.
Wacha we.
Halo.
Sawa sawa. Hey, sitaki mie. Hapana jamani. Hivi baba anajielewa kweli? Eti oh, mdogo wako anampiga mdogo wangu si
Bwana Frank. Yaani nina furaha. Unajua nina furaha? Yaani hata siwezi kuielezea hiyo furaha. Yaani naona kabisa Mungu sasa hivi ameanza kunifungulia milango ya furaha. Unajua kwa nini? Jana baba yangu bwana, yaani amenifanya nijione na mimi ni mtoto. Unamfahamu yaani yule mama yangu mdogo yule? Na mama yangu wa kambo alinitolea manguo kibao, unajua mengi? Yaani mengi hivi nifue. Nikaanza kufua taratibu taratibu. Ghafla akatoka mamangu mdogo, umeelewa? Anaanza kuniambia hivi, kufua kwenye hujui sijui nini, anaanzia tu gumzo ambalo halina sababu. Umeona? Mimi nikaambiaje kwa ustaarabu tu kumuelimisha mama mdogo, kama unaona hizi nguo mimi siwezi kufua, njoo ufue wewe. Akataka kunipiga kibao bwana. Wewe unajua kwa kibao kingenishukia ingekuwa ni hatari. Basi ile anarusha tu kibao babangu kadaka. Kwa hiyo ni furaha yangu, nimejisikia furaha siwezi kuelezea.
Kwa hiyo ngoja kwanza, ulisema kwa nataka kukupiga, hajakupiga na hajakugusa au kakupiga ndo baba kaja.
Hapana, kibao alikuwa bado hajanipiga. Yaani ndio ile anarusha tu kibao.
Baba kadaka mkono. Alafu kwanza hiyo face alomwangalia nayo, aibu ikamshuka shu.
Ah, basi mwanangu. Ah, kweli bwana fulani angekugusa yeye na uso wako hivyo kwa mlaini mlaini wewe. Hey. Sasa hivi yani ungekuja hapa sasa hivi una kovu.
Amna kupigwa nimezoea, unadhania? Yaani kunipiga sio mara ya kwanza wala ya pili, nimezoea. Yaani kwa hiyo yaani jana babangu kacheza kama Messi.
Sikiliza nikwambie kitu. Mwenyewe unavyoniona hapa nina furaha kuzidi wewe. Nakwambia jana pita pita zangu jioni ile na nimepita pita narudi sasa magetoni kwangu. Si unajua tena mimi sehemu ninaolala. Narudi sasa. Napita nakatiza mitaa fulani hivi. Nakutana na sherehe bwana. Kuna sikiliza sasa. Bonge la sherehe, watu wanafanya sherehe bwana. Ah, mimi nikapita zangu na roba langu, watu wananishangaa hivi na hivi. Fresh, mimi katika harakati zangu za maisha.
Nakuelewa.
Nikaweka kiroba changu pembeni. Nikaulizia ramani, si unajua? Nikaambiwa oh, hapa sherehe inaisha muda fulani, muda fulani, muda fulani. Nikasema ah, fresh. Nikachora ramani zangu nikaenda nyumbani. Sikutaka ile kuleta tamaa, sio nikae subirie kula. Ah ah. Kaenda zangu nyumbani bwana. Hii nikakaa nikakaa nikakaa. Asubuhi huwezi amini saa 11 mama, nipo kwenye tukio la sherehe. Kufika pale nakuta, si unajua kwenye sherehe tena kuna vile machupa chupa lazima mnywe maji.
Makopo? Kwa okay. Kwa ikawaje?
Mama, leo nakwambia nina furaha.
Kwa hiyo biashara imekuwa moto.
Nimefika leo biashara yangu naona kama yani Mungu kama kanindoka nishushia. Mama, niliokota, umeona hichi kiroba? Mama, kilikuwa kimejaa yani haya kimejaa, nimepeleka kiwandani, haya ndo nimeanza tena nusu.
We.
Lakini hapa nilipo yani mama namshiko, yani mimi leo najiona bosi. Oa, najiona bosi, nilijaza kiroba changu, makopo yote nimeokota, nimejaza kiroba, nikaenda nikafuata chingine nikajaza, nimepata viroba vyangu viwili. Nimepeleka kiwandani, mshiko wangu.
We. Kwa leo bosi.
Leo bosi, ila upate hata 100 kwa sababu wewe hujawahi kulipa hata 100.
Jamani Frank.
Leo sikupi hata 100. Sema nini? Mimi dada yangu bwana, mimi sikupingi. Siku nyingine tukionana tutaishi vizuri. Ngoja mimi kwanza nikapime na haya.
Sawa, lakini usisahau hiyo hela tugawane.
Ah, tutaonana, ngoja nikapime.
Haya poa.
Haya.
Bye, lakini umenichekesha wewe leo.
Mambo? Uko poa? Nilikuwa naona huko na yule jamaa mnapiga story hapo, mnafurahi.
Ni rafiki yangu sana. Kiukweli leo amenichekesha.
Kweli? Na umewezaje kuwa na rafiki na mtu kama yule?
Kwa nini?
Yaani inastaajabisha kidogo kwa binti kama wewe na muonekano wako, afu kuwa na urafiki na jamaa kama yule kidogo inastaajabisha.
Ni kweli, lakini ukimwangalia yule jamaa, ninajifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Vitu vingi. Kwa hiyo usimtazame mtu kwa nje, yani kwa ndani, yani yule ni mtu muhimu sana.
Kweli?
Yeah.
Basi na mimi natakiwa ni experience hicho kitu.
Usijali, siku moja nitakukutanisha naye tuongea na madini huyo. Mwenyewe utakubali.
Au ni mchumba wako nini?
Acha bana.
By the way, naitwa Kevi.
Naitwa Eva.
Ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka. Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate tamaa. Ado, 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 siku utafika wezidi omba Mola. Ado, ado, japo mbele unaona giza itawakata. Ado, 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 ambayo itajibu kamate madola. Ado, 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 yeah. Ado, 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 ado. Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka. Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate tamaa. Ado, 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 siku utafika wezidi omba Mola. Ado, ado, japo mbele unaona giza itawakata. Ado, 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 ambayo itajibu kamate madola. Ado, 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 yeah. Ado, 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 ado.